Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya kuiona asubuhi ya leo. Naamini kabisa ubuheri na mwenye afya njema, mwanafamilia wa maombi ya ukombozi. Mungu akubariki sana na Yesu ametupa tena neema. Nichukue nafasi hii kumtukuza Roho Mtakatifu ambaye ametupa upendeleo mkuu. Ametusaidia na mkono wa Mungu umekuwa thabiti kwetu. Hakika tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Ungana pamoja na mimi kumtukuza Mungu asubuhi ya leo. Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu umekuwa Mungu mwema kwetu na umekuwa mwaminifu. Tumeona nguvu zako, tumeona baraka zako, tumeona fadhili zako. Ni nani aliye kama wewe Mungu wetu? Ni nani aliye kama wewe mfalme wa falme? Tunakutukuza kwa sababu tumeona utukufu wako na tumeona nguvu zako za ajabu. Baba, umetupendelea, umetuinua tena, tumeona upendeleo wako. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema, asante kwa fadhili zako, asante kwa kutupenda. Pokea sifa Mungu wetu mwema, pokea sifa mfalme wa falme, pokea sifa Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Mwanafamilia, Mungu akubariki sana. Kama ndiyo kwanza unafungua chaneli hii, basi hakikisha unakuwa miongoni mwa wana wa familia hii. Subscribe channel hii. Subscribe channel hii uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi pamoja na zaburi za ulinzi wakati wa usiku. Lakini copy link, share, peleka kwa WhatsApp, peleka kwa group, peleka jamaa, peleka kwa rafiki. Iwe ni jambo jema sana kumfikia kila mmoja ambaye anatupata asubuhi ya leo. Utakuwa umefanya kazi ya Mungu. Na nichukue nafasi hii kabisa popote pale ulipo kukualika sana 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 sana. Kama una changamoto basi share pamoja na mimi ili tuweze kushiriki pamoja na wewe katika changamoto unazozipitia. Lakini pia unaweza kujiunga kwenye group letu la WhatsApp. Tuma hiyo namba ya WhatsApp kupitia 06 79645759. Ni muhimu sana unapofuatilia maombi kila siku asubuhi, jiunganishe na dhabihu yako na sadaka yako. Weka tu mpango wako mzuri wa kila siku unapofanya maombi, basi jiunganishe na sadaka yako kupitia 0756 964 903, na kama uko nje ya nchi anza +255. Utamuona Yesu kwa namna kubwa sana akifanya kazi kwa namna ya ajabu mno. Utamuona Yesu akifanya kazi kwa namna ya ajabu, akiokoa maisha yako na kuyafungua maisha yako kupitia dhabihu yako. Niseme tu kwamba wanafamilia, tulikuwa tuna jambo letu tarehe 30 mwezi wa 10 ambao tulikuwa tuna kazi kubwa ya kupanda sadaka zetu kwa ajili ya ununuzi wa madhabahu ya hewani, vyombo vya hewani, na kutokana na changamoto ambayo ilitukuta Tanzania, kwa hiyo hatukuweza kuendelea. Naamini wewe ni miongoni mwa partner wetu ambao unatamani kusimama na pamoja na sisi kwenye project kubwa hii ya milioni zaidi ya 57, kuifanya kazi ya kuhakikisha tunapeleka injili kuwafikia maelfu ya watu. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 10 ndio litakuwa jambo letu. Nichukue nafasi hii kukualika sana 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 uweze kupanda sadaka yako yote ambayo Mungu utasikia na kusukuma kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Tunayo maombi makubwa asubuhi ya leo. Tunasema upako wa kuneemeshwa au kuneemeshwa. Haleluya. Naweza kusema upako wa kuneemeshwa au neema, au nguvu ya neema. Haleluya, glory. Tunapozungumza neema, watu wamekuwa wanazungumza neema neema, lakini wengi hawajui neema ni nini. Tunapozungumza neema, ni upendeleo wa kimungu kwetu ambao hatukustahili. Yaani Mungu anatupendelea pasipo sisi kustahili. Yaani ni upendeleo ambao tunaupata kwa Mungu ambao hatustahili sisi, lakini Yesu anatusaidia na tunapata ule utukufu. Glory to Jesus. Neema ni upendeleo wa kimungu, kama nilivyokuambia. Yaani ni nguvu ya uwezesho ambayo Mungu anatuwezesha kufanya jambo fulani ambalo kwa nguvu zako ulikuwa huwezi kulifanya, lakini unashangaa umewezeshwa kulifanya. Haleluya. Mungu anakuwezesha kufanya jambo ambalo hata watu wakiangalia wanajiuliza, huyu mtu aliweza wezaje kufanya jambo hili? Ili kwa kuwaje? Nini kilitokea? Wanajiuliza maswali mengi lakini hawajui. Lakini kinachofanya kazi hapo, ukiona watu wanajiuliza au ukiona unafanya kitu ambacho nguvu zako zenyewe zilikuwa haziwezi, yaani mwenyewe tu hauna uwezo na hicho kitu, lakini umefanikiwa kukifanya. Ujue kilichokuwezesha wewe ni neema. Kwa hiyo kati ya vitu tunavyovihitaji ili tuweze kufanikiwa, tuweze kupiga hatua, ni kitu ambacho tunahitaji ni neema tu, ni neema tu, ni neema tu. Yaani hicho ndicho nachokihitaji. Yaani hicho ndicho nachokihitaji. Ukisoma ile Zaburi ya 68 mlango wa 9, jifunze kitu hapa. Zaburi ya 68 mlango wa 9 anasema hivi: E Mungu, ulinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu. Umeona? Sasa anasema, E Mungu, ulinyesha mvua ya neema, urithi ulipochoka ukautia nguvu. Sasa nisikize vizuri. Daudi alikuwa ameshachoka kabisa. Daudi alikuwa ameshafika mwisho kabisa. Daudi alikuwa ameshafika mwisho kabisa. Anapita kwenye roho ya ukame isiyokuwa ya kawaida. Roho ya ukame isiyokuwa ya kawaida. Na nazungumza hapa, kuna mtu nazungumza naye na wewe unapitia hii roho ya ukame. Ukame ni roho gani hii? Hii roho ya ukame ni roho ya kukosa. Unafanya biashara unaishia kukosa. Unatumia nguvu nyingi lakini unapata kidogo. Tunasema unafanya kama kazi kama tembo, unakula kama sisimizi. Umeelewa? Yaani wewe hamna kitu ambacho unakipata kikakaa kwenye mikono yako. Sasa Daudi alikuwa ameshafika mahali ameshachoka. Yaani umejitahidi, umejitaabisha, umetumia nguvu zote, unafanya kazi kila siku, unaamka, unapambana, lakini mwisho wa siku umeshachoka. Sasa Daudi anasema, Mungu, ulinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu. Urithi unaweza kuchoka. Unaweza kuchoka urithi, ukashangaa kila unachopata ni hasara, ni madeni, unaishia tu kulipa, unaishia tu, umeshachoka. Ukifika mahali umefanya kazi umechoka, usiendelee kuumia. Anza kuomba neema ya Mungu. Mvua ya neema ikunyeshe tena. Unahitaji tena upendeleo wa Mungu uje tena kwenye maisha yako, uanze tena upya, ili Mungu aachilie kibali kipya, neema mpya na utukufu mpya. Umeona? Neema hii anasema ulinyesha mvua ya neema. Unaona? Ile neema ilipokuja kumnyeshea tena akasimama upya, tena akainuka, tena akaanza kufanikiwa. Umeona? Tena akaanza kunyanyuka. Unahitaji neema wewe tena, unahitaji neema tena ije juu yako. Kuna watu ambao pia walipata neema, ukifuatilia kwenye kile kitabu cha Esther sura ya 2 na mstari wa 17. Umeona? Esther sura ya 2 mstari wa 17. Wanaojua historia ya Esther, sema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Naweza kuona neema yeye Esther alipata neema mbele ya mfalme. Kumbuka taifa la Wayahudi walikuwa wanakufa, walikuwa wanauawa, lakini neema akapata kibali mbele ya mfalme. Unajua ukishapata tu neema, yani neema ikishaingia tu ndani yako. Alipopata ile neema akaenda kuwasaidia ndugu zake wote, hawakufa tena, kwa sababu yeye ndiye alipata kibali tena neema, akapata neema mbele ya mfalme. Unaweza kuona neema aliyopata mbele ya mfalme ndio neema iliyomuinua Esther. Yaani ukisha kuwa na neema, ukipata neema ujue saa ya kuinuka kwako imefika. Esther alipopata neema mbele ya mfalme ndipo alipoenda kuwapiga maadui zake wote. Kina Naamani, kina Hamani ambao walikuwa wanataka kuangamiza familia wote walikufa. Esther alipopata neema ndipo alipoenda mbele za mfalme. Unaweza ukawa unafanya kazi vizuri lakini mfalme wala hakukubali, bosi wako hakukubali, kampuni yako haikukubali. Unafanya kwa sababu huna neema.
Esther alipopata neema kila kitu kilibadilika. Yaani neema ikija kwenye maisha ya mtu huwa inabadilisha kila kitu. Kila kitu huwa kinabadilika, biashara inabadilika, familia inabadilika. Yaani unashangaa kila kitu. Unahitaji hii neema ya uwezesho. Unahitaji neema. Esther alipopata neema unaona kila kitu kilibadilika. Umeona? Kila kitu kilibadilika. Kila kitu, kila kitu. Na hata ukisoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 utagundua Nuhu, Mwanzo 6:8 anasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Wenzake wakafa, wenzake taifa zima, lakini Nuhu alipata neema. Nuhu alipopata neema akakaa kwenye safina akatunzwa. Umeelewa? Tunaona Nuhu anakuja tena kuwa mwanzilishi wa taifa. Sasa ukishapata neema mbele za Mungu, kila kitu kitafunguka. Mimi ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akupe neema, upendeleo, kibali, utafanikiwa. Ni neema ikisha kuja huwa inakujaga na kibali. Unaanza kuwa na kibali, unaanza kufanikiwa, unaanza kuinuliwa. Naamini kabisa ni wewe ambaye unahitaji neema. Neema, Mungu akuwezeshe kufanya vitu ambavyo akili yako imeshachoka, fahamu wako umeshachoka. Unahitaji mvua ya neema ikunyeshee. Umeshatumika sana lakini umechoka, huna matokeo. Kazi zako hazina matokeo, unahitaji neema ya Mungu. Naongea na mtu mmoja ambaye saa hii yuko tayari kupokea neema. Ujue mambo haya hayaji hivi hivi, mambo haya hayaji hivi hivi. Ndio maana tunamuona Nuhu baada ya kutoka kwenye safina, alichokifanya kwanza akatengeneza sadaka nzuri. Sura ile ya 8, sadaka nzuri akaiweka chini, akaiweka mbele za Mungu. Mungu akamwambia kuanzia leo sitalaani tena nchi. Dhabihu inaweza kukusaidia na wewe. Kamwambia Mungu, nagusa sadaka hii, naomba unipe neema na mimi, neema ya uwezesho. Kuna mambo ambayo unataka kuyafanya ambayo haujakamilisha, unataka kuyafanya, hautayafanya mwenyewe, unahitaji neema. Kuna vitu ambavyo unahitaji Mungu akupe upendeleo wa kimungu. Haya mambo hayaendi tu kwa sababu unaomba, unajiunganisha na dhabihu, na ndani yako unasikia kabisa msukumo wa kutoa sadaka fulani. Sadaka fulani nzuri. Ujue maombi ya neema sio kitu neema inafunguaga kila kitu. Lazima utafute sadaka nzuri. Mwambie Mungu, na sadaka yangu nzuri hii naipanda, ninaomba Mungu nipe neema ya kufanya mambo ambayo yamenishinda. Nipe neema ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Nipe neema ya kuwa mtu mkuu kazini. Nipe neema ya kufanya mambo makuu. Una neema, unajiunganisha na dhabihu. Na kuna mtu mmoja ananisikia asubuhi ya leo na unataka uwe miongoni mwa watu ambao wanahitaji kupokea neema. Naomba chukua hiyo sadaka yako ambayo ndani yako unasikia na unasikia una mzigo wa kutoa hiyo sadaka. Naomba inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako na mikononi mwangu nimeibeba sadaka hii. E Mungu uliye hai, urithi wangu umechoka, maisha yangu yamechoka, hatima yangu imeharibiwa, maisha yangu yameharibiwa. E Mungu, naomba mvua ya neema ininyeshe. Yesu Kristo mwana wa Daudi, naomba unipe neema asubuhi ya leo. Nipe neema ya kufanikiwa, nipe neema ya kupiga hatua, nipe neema ya kuinuliwa, nipe neema ya kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Koromonda sakata. Baba, ninaomba juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya binti huyu, katika jina la Yesu Kristo. Rika manda rabasaka, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo mwana wa Daudi, Yesu Kristo mwana wa Daudi, pe neema binti huyu, pe neema mama huyu, pe neema kijana huyu, kwa jina la Yesu Kristo. Ramasakata, omba neema iwe juu yako, omba neema iwe juu yako, omba neema ije juu yako kwa damu ya Yesu. Omba upendeleo wa Mungu juu yako, ukafungulie neema, ukafungulie hatima yako, ukafungulie kazi zako, ukafungulie hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba neema juu ya baba huyu, ninaiachilia kwa damu ya Yesu. Ninaiachilia neema juu ya mama huyu, ninaachilia neema juu ya kijana huyu, ninaachilia neema juu ya binti huyu kwa damu ya Yesu. Ramandosata rababasata rikanda rabo rikarababa ranaramasa rakarobusha rindaramasuku rikarababa rianda sandaraba rababa sandara rikandarabusa kwa damu ya Yesu Kristo.
Sandara riabo sandaraba riabo sandaraba, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, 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 naomba neema Bwana juu ya mama huyu. Oh, mpe neema Bwana. Oh, mpe neema Bwana. Ile neema iliyokuwa juu ya Esther ninaiachilia iwe juu yako. Ile neema iliyokuwa juu ya Esther naachilia iwe juu yako kwa damu ya Yesu. We mama pokea, we baba pokea, we kijana pokea, we binti pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, achilie neema ije juu yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi hii, wewe uliyekamata hiyo sadaka, nitamke kuanzia sasa ile neema iwe juu yako katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Nikutakie asubuhi njema yenye baraka na falaka kubwa sana, baraka nyingi sana katika jina la Yesu Kristo. Panda hiyo sadaka na Mungu akubariki sana. Nikukaribishe katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, bako mamia ya watu na maelfu yanakusanyika kutoka nje na ndani ya Tanzania. Shalom, shalom, shalom.